Salamu mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye Mbelenge Mbelenge za kimichezo. Tuna discuss na kujadili yale yote ambayo yanaendelea kwenye kabumbu hususan ndani ya mipaka ya Tanzania. Shehe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Vipi hali shehe?
Kwema shehe wangu,
Tunamshukuru Allah.
mambo yanaenda.
Mungu anasaidia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mr. Cawabe. Tupo.
Shehe, tuanze hapa, mimi nataka tutoke kidogo nje ya mchezo wa namba 184, mchezo ambao umekuwa na maswali mengi kila siku watu wanajiuliza maswali. Kitu ambacho kinachotaka tukiangazie ni juu ya dirisha kubwa ambalo linaenda kufunguliwa hivi karibuni. Tumebakiza kama siku 10 hivi dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, na Simba Sport Club wanahusishwa na baadhi ya nyota. Nyota ambayo alikuwa anahusishwa naye ni Giri Kamugisha kutoka Al Hilal Omdurman ya Bwana Ibenge, na dau ambalo limewekwa ni dau kubwa, ni zaidi ya B 3.6 kuinasa saini ya kijana huyo, nyota huyo. Pengine kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni kama kuna uzito hivi kusaini kandarasi ambazo zinaonekana zina uzito. Kwako Roja,
Kwangu mimi tuongelee mpira, tuongelee ushabiki au tuongelee mpira au tuongelee uhalisia?
tuongelee uhalisia Simba na usajili wa gharama ndefu,
Mchezaji sometime anaweza kuja kwenye timu hata kama hujampa pesa kubwa, lakini anaangalia ukubwa wa timu, kwa sababu sometime pia timu inambeba mchezaji. Lakini unakuta mchezaji anahitaji fedha, haangalii timu. Kwa hiyo ukikuta mchezaji ambaye anahitaji fedha haangalii timu, kwa market yetu ya ndani bado hatuwezi kumsajili mchezaji ambaye wa bilioni 3. Yaani tukichukulia kuanzia ligi wadhamini bado hatujafika huko.
bado hajafika kumsajili mchezaji kama huyo,
Bado. Kwa vile sio sisi, sio Simba tu, ligi yote katika timu 16 hakuna ambaye anaweza akatoa bilioni 1 kumsajili mchezaji. Hamna.
hayupo,
Hamna. Kwa Tanzania bado. Labda National Ahly huko, Orlando, Mamelodi, Kaizer huko, kwa sababu market yao iko juu kibiashara na mpira wao pia uko juu.
iko juu.
Sisi kwetu mpira wetu uko juu lakini kimakaratasi, lakini kiuhalisia bado.
Mpira wetu uko juu kimakaratasi, kiuhalisia bado. Nipe kodi hii, kwa nini tuko juu kimakaratasi ukiwa na maana gani?
Yani wewe si unaona, wewe mwenyewe si unaona katika mpira wetu wa ndani, kwa sababu ukimtoa Simba, Yanga, Azam, hizo ndio timu ambazo zinaweza kusafiri. Zilizobakia zote haziwezi kupanda hata ndege, haziwezi. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Na ukiangalia wenzetu Misri, ukiangalia Morocco, Algeria, South Africa, timu Yanga alikuja kucheza na Malum hapa, ameshuka daraja lakini amepanda ndege, amesafiri. Lakini kwetu hapa labda kwa mfano umchukue labda Pamba, hawezi kupanda ndege akasafiri akaenda nchi zaidi ya 7 8, hawezi. Kwa hiyo market bado iko chini. Yaani si mpira wetu uko juu kimakaratasi, sio kiuhalisia. Yaani ukienda deep ndani bado sana.
Kwa kile ambacho anachokifanya Ahoua, pengine anahusishwa na Kaizer Chiefs, anaitaka saini yake. Kwa kile ambacho anachokifanya Ahoua, watu wengi wanaanza kumtabilia ni MVP, ila kuna baadhi ya washabiki wa Simba Sport Club wanasema ni mchezaji wa kawaida sana sana sana. Pengine Ahoua deal lake na Kaizer Chiefs liki confirm au likiwa done deal la Kaizer Chiefs, hamna cha kumdai Ahoua mpaka sasa hivi.
Mchezaji mpira kazi yake ni kucheza mpira na kutafuta maslahi na kutafuta soko. Na ndio maana nimekwambia kuna baadhi ya wachezaji wanatoka katika nchi zao huko, ligi yao iko chini, lakini wanakuja labda kwenye ligi ambayo kidogo inaonekana sana. Yaani watu ma scout wanaiangalia. Kwa hiyo Ahoua sometime amekuja Simba ili apate fursa ya kuondoka.
Amekuja Simba,
Ili labda apate fursa ya kuonekana. Kama Kaizer analeta hela, kwa nini uache hela bwana? Wachezaji wako wengi. Wachezaji wako wengi sana.
mnachukua tu
Wachezaji wako wengi. Yaani ukienda Afrika Magharibi huko kwenye timu huko utafuta wachezaji na unapata kushindana ndani hapa. Ligi ya ndani hii. Ligi ya ndani hii hata mchezaji akiwa wa kawaida tu ataonekana mzuri ligi yetu ya ndani. Lakini
kama Ahoua alivyokuwa kawaida, shehe wangu, watu wanavyosema.
yani labda mimi nikwambie kitu kimoja. Ahoua tukizungumzia bado hajafika ile level ya kucheza labda National Ahly. Bado hajafika level ya kucheza Mamelodi Sundowns, bado level hiyo hana. Kucheza Orlando bado, kucheza labda Esperance de Tunis, kucheza Wydad. Umeelewa eh? Kwa sababu usimuona hata Aziz Ki kwetu hapa sikaonekana mchezaji mzuri sana. Selemani Mwalimu si anafunga Gomez kule alipokuwa Fountain Gate. Lakini alipoenda kule Wydad usimuona Aziz Ki anaanzia benchi.
Hiyo inatuonyesha class ya wachezaji wetu.
Class, yani sio class ya wachezaji, ligi. Yaani mchezaji anaweza kaonekana mzuri kwenye ligi ya Tanzania kutokana na ligi nyingi dhaifu, yani ligi nyingi, yani timu nyingi, sio ligi, timu
Ligi bado zilizomo ndani ya ligi yetu.
zilizomo ndani ya ligi. Yani ukimtoa Simba, Yanga, Azam, waliobakia wote sawa. Yani timu nyingi hazina haziwezi kukupa game intensity. Na ndio maana mchezaji akitoka huko akija hapa kwetu, hata kama alikuwa mchezaji wa kawaida, anapigiwa makofi, anablandiwa, anaonekana mchezaji mkubwa.
Kama
Lakini leo hii ukisema bana sisi tunakuacha wewe, hawezi akachukuliwa na timu kubwa, hawezi. Hamna.
atakuwa umuhimu. Ndio maana kuna baadhi ya nyota wengi wanaachwa wanazurura umuhimu.
Hamna. Wanadhurura humu, hawezi tena kwenda huko kwa sababu kule wenzetu wapo kiuweredi. Yaani mpaka kuna mtu anamsajili mchezaji. Kwanza mawili. Wanaweza wakamsajili mchezaji, aidha labda ulikuwa unawasumbua, yaani unawasumbua wale ili ule mchezaji wamchukue ili wewe tena uendelee kuwa underdog. Au wamemuona au sio bwana, wanaamua tu kumuongeza, lakini kuna yupo kule ambaye zaidi yake. Kwa hiyo ukiangalia katika ligi yetu hii katika timu 16, mimi bado sio. Kwanza mimi hata ligi yenyewe kuipa namba 5 labda kwa sababu Azamu anaionyesha, lakini ukichukulia quality bado. Labda mimi kufuatilia ligi ya Kenya, ushawahi kufuatilia ligi ya Kenya?
Naifuatia ligi ya Kenya.
Ligi ya Kenya ukiangalia, yani wachezaji mpaka timu ya 15, 16, 17, yani wachezaji wanagongana kweli. Yani kuna mchezaji anapiga pasi pale, pasi inafika. Lakini ukimtoa Simba, Yanga, Azam, nitafutie timu ambayo inaweza ikapiga pasi 10. Pasi 10 sio kwake. Yaani apige pasi 10 aende akafunge goli.
Atengeneze mipango.
Hamna. Lakini Kenya wenzetu japokuwa ligi yao sio kama ya kwetu, haionekani sana. Sawa bana. Sasa hivi ndo Azamu kaichukua inaonekana. Lakini unaona kabisa ukiangalia ligi ya Kenya unaona kabisa yani wachezaji wanajaribu. Lakini kwetu sisi hapa bado sana.
Tumepewa tu namba.
Tumepewa kutokana yani inaonekana, lakini sio ule quality wa kushindana ndani. Sio, umeelewa vizuri? Hamna. Yaani ukimtoa kwa sababu kama Simba na Yanga na Azamu wanafungwa, wanatoka mapema. Labda kajitahidi kimagumashi magumashi, kacheza fainali, labda kacheza na watu ambao wanataka kushuka daraja, kacheza fainali. Umeelewa? Uwezi kusema eti wewe ligi yako ni bora. Yaani ligi bora unaipimaje? Yaani kama mchezo wa ngumi. Sawa? Wewe leo hii ukiwa na kilo 58 huwezi kusema wewe bora kama hujampiga Ibrahim Class.
Huwezi ukasema bora.
Huwezi kusema wewe bora.
Tungekuwa tunapimwa kwa hivyo, si ningekuwa namba ngapi ligi yetu? Tungekuwa tunapimwa kwa hivyo kama ngumi. Si ligi yetu ingekuwa
Kama yani hata nafasi ya 50.
tungekuwa chini sana.
Chini sana. Sababu sisi hawa ambao majanti wanatufunga kila siku. National Ali, Mamelodi, si Wydad, Kaizer, si nani, wanatufunga. Wewe utasemaje bora?
Tukipata hata sare tunafurahi.
Ukipata sare unafurahi. Kwa hiyo sisi ligi yetu tuna kazi kubwa, lakini hii ligi sasa mpaka iwe bora, lazima tuwe na viongozi ambao watakaosimamia ukweli.
Viongozi ambao
Watakaosimamia ukweli.
na wewe unaliona hilo kupata viongozi ambao hawana haya usimba na uyanga kwenye kuongoza soka letu, unaliona hilo kuja kutokea?
Sasa kwa kwetu hapa ni ngumu kutokana hivi vilabu vinashikiliwa na wanasiasa. Umeelewa eh?
Wanasiasa
Wanasiasa. Kwa sababu kama mgogoro ambao uliotokea wa 184, hii ingekuwa Kenya, rais wa Kenya asingeingilia.
ngeliacha
Angeliacha hata South Africa asingeingilia. Si umeelewa vizuri? Wangeacha wenyewe, wenye ligi yao wenyewe, wangeamua wenyewe, au sio bwana mambo? Lakini ukishaona mpaka rais anaingilia kati, basi hivi vilabu ni vilabu vya serikali. Ila hawa sasa wengine wamepewa tu dhamana ya kuongoza.
kama pambo wamewekwa,
Ehe, yani sisi ligi yetu, uasilia wa ligi yetu, ukimtoa Simba, yani wewe kama Simba hajacheza, Yanga hajacheza, Azamu hajacheza, watakaocheza ndio uhalisia wa ligi yetu.
ukiwatoa watatu wakina Mashujaa.
Tukiwatoa watatu. Yani ndio uhalisia wa ligi yetu. Sasa haya, wewe niambie, Mashujaa anaweza kumfunga namba labda aloshika nafasi ya 8 Misri?
Amna amna, kwa kusikie
Sasa huo ndio uhalisia. Kwa sababu leo hii utaniambia Simba na kikosi bora, hatukatai mchezaji mmoja mmoja. Utaniambia Yanga na kikosi bora, hatukatai mchezaji mmoja mmoja. Lakini huyu Yanga katufungia nani?
Alikuwa bora
Aliyokuwa bora. Ndio maana nikwambia ukiwa na kilo 58 kwenye ngumi Huwezi kuwa bora bila kumpiga Ibrahim Class. Lazima umpige Ibrahim Class, wewe ndio uwe bora. Si umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Uweze kusema eti mimi na kilo 58 unafanya mazoezi, mimi leo mimi hapa ni bondia labda mzuri. Huwezi kuwa bora bila kumpiga Ibrahim Class mwenye kilo 58. Kwa sasa hivi Tanzania.
Ndio kama sisi kwenye mpira.
Ndio kama sisi kwenye mpira. Kwa hiyo sisi ukichukulia uhalisia wa ligi yetu, ukimtoa Simba, Yanga, Azam, waliobakia ndio ligi yetu.
Ligi yetu kivyetu vyetu hii.
Yani sio kivyetu vyetu. Yani ndio ligi yetu. Si umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Na maanisha nini unajua? Yani mpaka labda serikali watakapoamua kuviachia hivi hivi vilabu vijiendeshe wenyewe.
Mwarobaini ni serikali kuviachia vilabu na Young Africans kwenye kitu ambacho walichokuwa nakiomba bodi ya ligi kuwa huru. Walikuwa sasa hivi wanalipambania soka letu.
Sasa hata Yanga wenyewe bado wana mambo mengi ya kufanya. Yaani sisi tunasema wakati tunamuoneshea kidole wewe mwenzako, jiangalie hivi vitatu vinakutizama wewe. Sawa, katiba ya Yanga yenyewe ukiangalia, engineer alikuwa hafai pale kuwa mwenyekiti. Kwa sababu katiba ya TFF mpaka uwe rais wa klabu, aidha uongoze mpira zaidi ya miaka 4.
Yeah.
Engineer akapewa urais Yanga, alikuwa na miaka 2 katika mpira. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwanza sio sahihi pale kubaki.
Sio sahihi.
Sio sahihi.
Ndio madudu yenyewe haya.
Ndio madudu yenyewe. Tukitoka huko, wakati wewe unamlaumu bodi ya ligi, huyo huyo bodi ya ligi ndio amekupa wewe udhamini wa timu 8.
Bado mlaumu
Bado wewe unamlaumu. Tumuulize yeye engineer, au tuwaulize hao watu wa mpira, au tuwaulize wazee, au tuwaulize mashabiki. Je, Afrika Mashariki kwenye ligi ambayo dhaifu, yani bado sisi tuko dhaifu katika mpira, kuna mdhamini mmoja amedhamini timu 8? Haya, tukisema GSM,
kuchukua ubingwa.
labda mimi nikwambie kitu kimoja. Chukua wachezaji labda wale wa Kenigodi wale. Wale wachezaji wa Kenigodi wote wale.
Wale wote walioshuka wale.
Walioshuka wale. Wale wapeleke Yanga.
Wale wote wakina Morrison.
Wale wote wapeleke Yanga. Alafu wachezaji wa Yanga wote wapeleke Kenigodi. Kwa mpira Kitanzania, Yanga anaweza kawa namba 1 au namba 2.
Wale wachezaji wote wale wa King Gold.
Wale wachezaji wote wa Kenigodi wapeleke Yanga. Hawa wachezaji wa Yanga wote hawa unawaona wewe hawa wapeleke Kenigodi.
Wale wanakuwa mabingwa. Wale wa King Gold.
Hawa Kenigodi walioenda Yanga wote hawa watakuwa mabingwa au nafasi ya pili.
Hii inatokana na nini?
Ndio nakwambia sisi mpira wetu bado, yani kwetu sisi anayestahili kuwa bingwa, sawa, ashindi kimpira.
Nje ya uwanja na.
Yaani anashinda kimagumashi. Na ndio maana sasa akija kocha ambaye mwenye uelewa anakimbia mapema.
Pema.
Sasa mimi huwezi kuniambia eti Saidi yule kocha aliondoka hana akili.
Lazima.
Si professional kasomea yule.
Professional yule.
Kuna mwandishi wa habari aliyompinga?
Watu wote kama tulimsupport.
Wengi hawajamsapoti. Wengi wanamwambia huyu muongo.
Ligi ina ushindani. Ligi ina ushindani.
Blaza. Mbona National yule? Au Mamelodi Sundowns? Ashaye kufunga timu labda 5-5-5. So, kule kwao South Africa akashinda 5-5.
Aisee kumfunga
Mechi kama 6 7 shawai. Kwa nini?
kutokana na ubora wa ligi yao.
Kutokana na ubora wa ligi. Yaani wewe unashinda 5, 3, 6, 7. Hapo hamna ligi.
Ligi haipo
Na ndio maana ukikuta Simba kafungwa 5 na Yanga, kuna tatizo ndani.
ndani. Hii kodi leo unanipa hii.
Umeelewa eh? Ukikuta Simba kafungwa 5 na Yanga au Yanga kafungwa 5 na Simba, kuna tatizo. Sio tu umelala ukamfunge Simba 5, hamna mpira huo.
Haiwezekani.
Hamna.
Tumalize na hili kutokana na muda umetutupa mkono. FIFA wana afya kuja kukagua soka letu.
Kwangu mimi kwanza wamechelewa.
Kwanza
Wamechelewa sana.
kwa nini?
Kwangu mimi wamechelewa na inatakiwa kama mimi ndo nakuwa FIFA. Yaani FIFA wanatakiwa si ndo waje waurekebishe mpira wetu.
Sawazishe.
Kwa mfano kama pale Yanga. Kama itagundulika
Itagundulika.
Huu udhamini ulikuwa wa mchongo wa timu 8. Ile timu inatakiwa ishushwe daraja.
Yanga ile yote.
Ishuke daraja ianze upya. Unapomshusha mmoja mkubwa daraja, sawa, hawa wengine wote watakuwa sawa. Na ndio maana utakuta kiongozi wote hataki kukosolewa, huyo sio kiongozi.
Kiongozi lazima akosolewe.
Kwa sababu wewe hujafika hata chembe ya mtume. Mtume tu ni yeye ndo akosei, sababu anapewa wahai na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo FIFA kwa hili sakata ambalo lipo mitandaoni wamechelewa.
Angewahi mapema.
Yaani mapema sana, piga mmoja chini, kama Simba piga shusha daraja, Yanga shusha daraja.
Kuna makaburi yatafufuka hapa.
Kwa sababu gani? Serikali si wanavilea hivi vilabu wenye mpira wao sasa. Wasitufungie. Mimi siungi mkono kutufungia.
Nyie hamtaki kufungiwa, mnataka mnyooshwe.
Kwa sababu wakitufungia mama atakuwa kaingia hasara. Mama sasa anajenga viwanja kwa sababu ya Afconi. Mama atakuwa kaingia, lakini waliomsababisha ni hao watoto wake wawili ambao wanawakumbatia.
Hasara. Unawadekeza sana.
Yaani itafika stage serikali iseme jamani, sasa hivi katika masuala ya mpira, kwenye siasa tuacheni wenyewe. Kwenye masuala ya mpira, wewe ukijiona uwezi kuongoza mpira, unataka kuongoza magumashi, njoo toka katika mpira.
Baki. Njoo huko ni siasa.
Na nenda katika sekta yote, kwa sababu mpira unaajiri watu wengi na watu ambao hawana elimu.
Watu ambao wanaajiriwa kwenye mpira.
Hawana elimu. Ndio wanajua, ndio watu ambao wanaendesha mpira ni ajira. Na ukiangalia sio kama unacheka.
Mimi nimefurahi hiyo kauli yako.
Wale hawana elimu.
Watu ambao hawana elimu.
Watu wengi ambao wanacheza mpira, watu ambao hawajaenda shule ni wachache sana. Unakuta mtu ana masters, ana diploma, ana degree, ni wachache sana. Lakini wengi ambao wana sasa hivi wamekuwa maarufu, wachezaji wakubwa wanachukua hela milioni 200. Utakuta hata mtu ambaye labda anafanya labda benki kuu usajili wake labda apewe milioni, apewe signing free milioni 200, lakini mchezaji anapewa kutokana na kipaji chake. Si umeelewa vizuri?
Hapo nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo mimi siungi mkono kufungiwa. Mimi nataka hawa wakubwa wawili hawa.
Washushwe.
Yaani kuanzia Yanga, Simba na Singida.
Haso nani hapo wakishuka nchi itasimama?
Hapa wote, yani sio blaza, unapomsomesha mtoto unatakiwa hawe na uweledi. Sawa? Lakini tambua unapomsomesha baadaye atakuja kukupinga.
Okay.
Yaani akishajua atakupinga.
Hata lazima akupinge.
Hivi wewe ulishawahi kuona wapi timu labda inahitaji pointi 3, anakwenda kuchezesha kikosi cha 3,
Hapo inataka alama 3.
alafu inataka alama 3, alafu wewe unashangilia?
Mtihani sha.
Sisi sasa hivi wa Tanzania tushatoka huko. Si wa Tanzania sasa hivi, na ndio maana ukiangalia kwenye sehemu nyingi sasa hivi Watanzania wengi wanajielewa.
Jielewa.
Sababu umewasomesha mwenyewe, umewapa mikopo mwenyewe, umewapeleka chuo mwenyewe. Wewe ukitaka watu wasikupinge, wasijue unachokifanya, usiwasomeshe.
Usingeliwasomesha.
Yaani usingewasomesha, usingewapeleka chuo na usingewapa hela za kujikimu za chuo zile. Waache wajiendeshe wenyewe. Lakini kama umekubali kuwasomesha, lazima ukubali kukosolewa.
Na lazima watu wanaoongoza mpira wakubali.
Wakubali. Si umeelewa vizuri?
Kuelewa sha.
Yaani FIFA waanze na yani hawa watatu hapa. Singida, Yanga, Simba. Sababu Simba kwenye huu mtego kwa mwaka huu kuingia ni ngumu.
Kama hayumo hivi.
Hayumo kwa sababu Simba makandokano yake katika marefali. Si umeelewa vizuri?
Nyie mlikuwa mnacheza na marefari tu nyie.
Yaani sio kucheza. Yaani marefali wao ndio wanakosea.
Asi ndio mnacheza nao?
Yaani sio kucheza nao. Yaani wewe ukisema sisi tunacheza nao, mimi sijamwambia refari asitoe penati.
Yeye mnacheza na akili yao.
Ya, hoja nielewa. Wanaolalamika hivyo mimi mashabiki wa Simba au kiongozi wa Simba hajamwambia refari usitoe penati. Lakini sisi tunataka tuangalie udhamini wa GSM wa timu 8.
Uchunguzi.
Uchunguzwe. Je, Singida ilikuwaje akachezesha kikosi cha pili mechi na Yanga?
Lazima uchunguzwe.
Pale waanzie pale. Wakibainika wana hawa kweli jau shusha. Kwani mpira wa Kitanzania bila Yanga kwani ligi hamna?
Inawezekana. Bila Young Africans inawezekana.
Inawezekana. Shusha.
Waende chini.
Waende chini. Wale wakishashusha sasa wakija sasa wengine watakuwa na akili timamu.
Lakini wale ukiendelea kuwakumbatia ndio unasababisha matatizo makubwa. Unasababisha ujinga katika mpira. Unasababisha mambo mengi yanakuwa ya ovyo. Lakini hawa wawili hawa kama kweli kibainika ni kweli, hawa piga chini waanze moja.
Naam, shukrani sana.
Sio umeelewa vizuri?
Nimekuelewa kwenye
Kwa hiyo mimi kama mimi tunahitaji haki.
Patikana.
Haki yake ipatikane. Ndio maana mimi hata katika masakata sio hatucheze. Wewe ushasikia mimi nimesema mimi hatucheze?
Hamna, we kimya tu. We kimya.
Kwa sababu najua mpira lazima uchezwe. Sio umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Mpira lazima, na hivi vilabu ni vilabu vimeanzishwa kwa sababu ya mpira.
Uchezwe.
Lakini tunataka haki.
Haki isimamie ndio mpira uchezwe.
Si umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Ukizungumzia kuhusu wachezaji, sio Simba, sio Yanga. Bado hatuna wachezaji ambao tunaweza tukakompete na wenzetu.
Bado.
Bado. Sio umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Yani hata tuseme Yanga hapa, mchezaji gani pale ambaye unaweza ukamchukua Yanga akaenda akaanza national one?
Hamna. Hamna.
Wao wenyewe wanakuambia Pacome yule anaweza. Yaani wa Yanga sasa hivi wamwache national wamtake Pacome.
Haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Unajua kwanza moja, umri umeenda.
Wanaangalia vitu vingi sana kwenye usajili hususan hizi timu ambazo zimeendelea.
Umri umeenda na nafasi labda anayocheza unakuta mtu pale yuko vizuri kuliko yeye. Sijui umeelewa vizuri.
Kuelewa sana.
Kwa hiyo sisi bado,
Bado kuna sekta hiyo.
yani kwenye sekta hiyo sisi bado, yani sio Simba, sio Yanga, sio Azamu. Lakini wakiwa tayari, ukija kuletea mimi maiki, mimi nitakwambia sasa hivi tayari.
Naam.
Sababu katika timu huwezi kuwa na wachezaji 30 eti ukajitambia mchezaji mmoja
Ambaye yuko bora.
ambaye yuko bora. Kwa hawa wengine wanaonekana hawana uwezo. Yaani leo iwe Simba tunakaa unajisifia Jean Charles Ahoua. Kwa katika wachezaji 30 mchezaji ni Jean Charles Ahoua.
Ni mmoja tu.
Ni mmoja tu. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua aenda akakupe yani kombe la Afrika. Au Pacome Yanga pale aenda akakupe kombe la Afrika Pacome.
Inakuwa ngumu sana.
Inakuwa sijui umeelewa vizuri.
Ngumu sana sana sana. Nimekuelewa hapa.
Kwa hiyo wachezaji tunahitaji wachezaji. Yaani tupate wachezaji kama kwenye timu labda wachezaji 7.
Wana uwezo wa hali ya juu.
Yaani viwango vyao wote vinafanana. Sio umeelewa vizuri? Na yani na mchezaji mzuri kwenye hivi vilabu tusikompare katika mashindano ya ndani.
Mwangalie nje anafanyaje.
Tumwangalie nje. Kwa sababu unakuta huku ndani huku, umeona huku ndani huku. Huku ndani huku. Hivi vilabu kwanza 14 vilivyobaki. Hivi kazi yao ni kubaki kwenye ligi.
Mwenyewe vinaboresha ligi.
Havina future kuchukua ubingwa. Havina future hakuchukua ubingwa, havina future wao labda.
Ya kuchukua
Yaani wao hawataki kushuka.
wapo tu.
Wapo tu.
Wanaelea.
Wanaelea. Sasa huwezi kupata ligi ambayo ilikuwa bora.
Na mimi naomba tuishie hapo kutokana na muda niliokuelewa, kutokana na muda wetu.
Mimi tu najitahidi sana wachambuzi. Kama nataka kuongea mpira, waongelee mpira. Sio umeelewa vizuri? Sio unatuambia eti sijui hii Yanga. Hii Yanga sijui haiwezi kufungwa na Simba. Wewe hufai kukaa katika mpira.
Mtu anaosema hivyo.
Sio umeelewa vizuri? Kwa sababu Simba ukiangalia, ukichukua wachezaji mmoja mmoja ukikompea, kuna mwingine Yanga anaanza, kuna mwingine Simba haanzi.
Yeah.
Sio umeelewa vizuri?
Ndio wako hivyo wachezaji wote.
Wachezaji kuna baadhi wachezaji wa Simba wazuri sana. Mmoja kama golikipa Pipi Kamara.
Ukipa mzuri sana.
Mzuri sana.
Anaweza akaanza kokote.
Anaanza kokote. Ukijua Gigidia anaanza kokote. Sawa, lakini ukija kwenye namba 2 sasa hapa. Hapa kumweka benchi Tanzania mzima hakuna kama Shomari Kapombe.
Hayupo.
Sio umeelewa vizuri? Ukija kwenye fullback namba 3 bado hakuna fullback namba 3 nchi kama Mohamed Hussein. Ukija kwenye namba 4 ndio kidogo labda kumpata Dickson Job.